Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni kuhusiana na usajili wa mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Ifahamike Walter Bwalya ameweza kuingia katika rada za Simba Sports Club na mchezaji mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba anaamini Simba ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika kutokana na jinsi ambavyo imeweza kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Anaamini uwepo wa Clatous Chota Chama, uwepo wa mchezaji anayefahamika kwa jina Larry Bwalya, Bernard Morrison na Luis Jose Miquissone ndani ya kikosi cha Simba utamfanya ashinde mabao mengi sana akiwa na uzi mwekundu na mweupe kwa almaarufu kwa Simba Sports Club. Simba wamejitosa kumsajili mchezaji Walter Bwalya kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly. Na Al Ahly kwa upande mwingine kwa sasa hawana mpango wa kumtumia mchezaji huyo kutokana na kutokuendana na mfumo unaotumika ndani ya kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo wameweza kumweka sokoni na Simba tayari washaanza kufanya mazungumzo na wakala wa mchezaji huyo, na wakala ameweza kuthibitisha na kusema kwamba ofa ya Simba wameweza kuipokea na wataifanyia kazi. Na kwa upande mwingine Simba ndiyo klabu pekee Afrika iliyojitosa kuwania sahihi ya Walter Bwalya. Ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine tunaweza kusema kwamba dili lake mpaka sasa limefikia asilimia 95 ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba kutokana na jinsi ambavyo mchezaji huyu aliweza kuongea ye mwenyewe na kuthibitisha kwamba Simba wamefanya mazungumzo na wakala wake, bila kusahau walifanya mazungumzo na klabu ya soka ya Al Ahly. Simba wanamsajili huyu mchezaji Walter Bwalya kutokana na pendekezo la kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa, kwa sababu kwa sasa safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na washambuliaji watatu na wote ukiwaangalia wamefanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukianza kumwongelea John Bocco ana mabao 14, Chris Kope Mutshimba Mugalu ana mabao 12 na mchezaji Meddie Kagere Buffalo Striker ana mabao 11. Kwa hiyo kwa upande mwingine anataka alete striker Walter Bwalya ambaye atawapa changamoto mastriker hao, kwa sababu ukiangalia mfumo wake anaotumia anapenda kutumia striker mmoja ni 4 2 3 1. Kwa upande mwingine anataka kumleta mchezaji Walter Bwalya ili aje kuleta changamoto katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kutokana na pendekezo la kocha huyo, ameomba aletewe striker mmoja, kiungo mshambuliaji mmoja, mabeki wawili na kiungo mkabaji. Kwa hiyo Simba wameweza kutupa jicho kwa mchezaji Walter Bwalya, kwa sasa ndiye anayetajwa kuja kusaini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na kupitia kwa Haji Sunday Manara aliweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba tayari wameshamalizana na wachezaji watatu wakubwa barani Afrika na kilichobakia tu wanamsubiria Rabi Hube kuandaa pale biriani kama Simba wanavyotangazaga wachezaji wanaweka biriani, biriani labda samaki, biriani nyama, na baada ya hapo, baada ya muda wachezaji wanatambulisha. Kwa hiyo kupitia kwa msemaji huyo wa klabu ya soka Simba Haji Sunday Manara ameweza kuthibitisha Simba wamesajili wachezaji wa tatu tishio barani Afrika, na mchezaji Walter Bwalya anatajwa kuwa miongoni mwa hao wachezaji watatu ambao waliweza kutajwa na Haji Sunday Manara, na mchezaji mwenyewe amethibitisha kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni klabu kubwa, klabu ambayo inafanya vizuri, na malengo ya Simba msimu ujao ni kufanya vizuri zaidi ya msimu huu walivyofanya katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu wameanza kuimbwa kama inavyoimbwa TP Mazembe, Al Ahly, Esperance de Tunisia. Kwa hiyo lazima waendelee kufanya vizuri, na kupitia mwekezaji Mohamed Dewji naye pia amethibitisha kwamba Simba itasajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye gharama zaidi. Dondosha maoni yako, usajili wa Walter Bwalya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Na je, mastrika waliopo kwa sasa kupitia kwa Walter Bwalya, je, Walter Bwalya anafaa kuanza katika kikosi cha kwanza? Tuambie. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.